Nazungumza juu ya kutazamia kote. Kutazamia kote. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17 ni habari za Petro alipofungwa gerezani na Herode. Wakati ule Herode alipomweka Yakobo gerezani na akamuua. Baada ya hapo alimkamata na kumshika tena Petro akamweka gerezani. Katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume mlango huo wa 17, mlango huo wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17 inaelezea kwa kirefu sana habari hizo za Petro, Yakobo kuuawa, lakini pia Petro kuwekwa gerezani. Na Biblia inasema Herode alipokwisha kumweka Petro gerezani, kesho yake alitaka kumtoa ili ampeleke National Stadium au uwanja wa taifa kwenye maonyesho na kumuua. Wakati ule kanisa likipitia kwenye mateso ya kanisa, kwenye mateso ya kanisa, kwenye persecution. Na Biblia inasema ndipo Petro akafungwa gerezani, akafungwa na minyororo, akawekewa walinzi wa maskari walinzi wanne wanne, wakamfunga gerezani. Na kanisa likaomba kwa bidii sana juu ya Petro. Na Biblia inayosoma inaniambia kwamba malaika wa Bwana akaja akamtoa Petro kule gerezani. Akamwambia Petro, jifunge viatu vyako. Akaanza kuvaa viatu, baadaye akamwambia vaa mavazi, akavaa na wakatoka, malango yakafunguka. Hata walipofika kwenye lango la mji, ule mlango wa chuma ukawafungukia wenyewe na Petro akatoka. Akaenda mpaka kwa Malko, ambako ndiko ambako kanisa lilikuwa limekutanika linaomba. Na alipofika kwenye hiyo nyumba, akagonga kilango cha lango katika nyumba ile. Na Biblia ninayosoma inaniambia ndipo mtumishi mmoja anayeitwa Roda akaenda kufungua mlango. Alipochungulia akamuona ni Petro, akarudi kwa shangwe kubwa. Akaja akawaambia watu wote waliokuwa wanaomba ya kwamba wanyamaze, kwa sababu sasa Bwana ameshamfungua Petro na ameshatoka. Na Biblia ninayosoma inaniambia kwamba wale waombaji waliokuwa wanaomba, kanisa likakataa, likasema sio Petro, umeona kivuli chake, haiwezekani kwamba ametoka katika hilo gereza na ya kwamba hakuuawa kama ambavyo Yakobo aliuawa na kama ambavyo walikuwa wanatazamia yeye kwamba angeuawa kama Yakobo ambavyo aliuawa. Na tutaka kuzungumza hapa kwa kifupi siku hii ya leo na siku hii ya kipekee katika maisha ya kwako ni nguvu ya kutazamia kote. Kutazamia kote. Kutazamia kote ni katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, huo mlango wa 12 mstari wa 11, Biblia inasema hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amempeleka malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya kutazamia kote. Madhara ya kutazamia kote. Mtazamo wa watu na kutazamia kwa watu kuna nguvu kubwa sana katika maisha ya kawaida hapa duniani. Mtu anaweza asikwambie chochote lakini akakutazamia mabaya. Kwa mfano, unaweza ukasikia mtu akisema, mwanangu amefaulu, amefeli mitihani ya form 4 au ya form 6, na unasikia mtu mwingine akisema tulijua tu, tulifahamu tu ya kwamba isingewezekana, tulijua tu ya kwamba hiyo ndoa isingesimama, tulijua tu ya kwamba huyu mtu angeacha kazi, tulijua tu ya kwamba huu ni moto wa masago, tulijua tu. Ndicho hicho kitu ambacho tunazungumza juu ya kutazamia kote. Na nataka nizungumze juu ya nguvu hii ya kutazamia kote kwa sababu leo tuna shida kubwa sana ya mambo ambayo yanaipata dunia. Na kwa kweli tunakutazamia kote ambako dunia inatazamia juu ya Afrika. Mataifa mbalimbali yaliyoendelea, mabara mbalimbali yanatazamia kwamba sasa mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 ni zamu ya vifo vya halaiki, vifo vya halaiki, vifo vya umati Afrika. Na pengine hata Waafrika wenyewe ni kama wanatazamia pia ya kwamba haya mauti yatakuja ya halaiki na yatawapata. Ninasimama hapa kama mchungaji kwanza kuwakumbusha wale waombaji kama kanisa Ikiwa mataifa yote duniani wanatazamia vifo vya halaiki kama ambavyo wametangaza waziwazi, nimesikia CNN, nimesikia matangazo mbalimbali, vyombo mbalimbali vinavyoripoti habari za dunia ya kwamba sasa Afrika inatazamiwa kuwa na mauti ya kutisha kuliko iliyotokea kote duniani. Katika mwezi wa 5, katika mwezi wa 6, katika mwezi wa 7 pengine. Niko hapa kama mchungaji kukutia moyo na kukuambia wewe muombaji ambaye unaomba, kama kanisa la kwanza, tusifanye makosa kama ya kanisa la kwanza. Kwanza tuamini katika yale ambayo tumeomba. Kanisa la kwanza waliomba juu ya Petro kutoka, lakini nguvu ya kutazamia kote iliwazidi. Wakati Petro anatoka, walipoambiwa Petro yuko nje, walikataa. Wakasema haiwezekani, sio Petro, ni kivuli chake. Hichi kitu hakiwezekani, Petro hawezi kutoka. Mabibi na mabwana, wanakanisa wote, tumeomba. Afrika tumeomba. Na nataka nikuambie, kama tumeomba, tunasimama kwenye msimamo kuliko wa kanisa la kwanza. Tunasimama na ile spiriti ya Roda ya kwamba ni Petro anagonga kwenye lango na kwenye kilango cha geti. Na hapo ndipo napotaka ujue ya kwamba Waafrika popote pale walipo, pamoja na kwamba tumeomba na tumeshuhudia mataifa mengine makubwa, mauti kubwa, lakini lazima tusimame sisi wenyewe kulinda mauti ya ndani kwa neno la Mungu na kwa maombi na kwa imani, na kufuta kila aina ya kutazamia kote ambako mataifa mengi duniani yanatutazamia. Mataifa yote yanatazama sasa Afrika itakuwaje? Afrika ni zamu yake. Na hii kutazamia kote, kama hatutasimama sawasawa, inaweza ikaafekti mpaka imani yetu ile ambayo tumetembea nayo, kama ambavyo iliafekti ile imani ya kanisa la kwanza, wakasema sio Petro, ni kivuli chake. Lakini kama waliomba Petro afunguliwe, kama walikuwa wanaomba Baba katika jina la Yesu, rika rika rika, tunaomba Petro atoke, malango yote ya gereza yaachie, machuma tunayakatakata, mapingo ya chuma tunayakatakata. Alafu wanaambiwa Petro yuko nje anagonga, anasema sio yeye, haiwezekani yeye kuwa ni Petro, labda umeona kivuli chake. Hivi kimsingi walikuwa wanaomba nini hasa? Ni jambo gani walilokuwa wanaomba? Na ilipotokea, kwa nini hawakubali kwamba ni Petro ametokea? Kilichokuwa kimesababisha wakakataa ya kwamba si Petro ni nguvu ya kutazamia kote. Na nguvu ya kutazamia kote imebeba mauti. Ndipo Petro akakumbuka akasema hivi. Petro anasema hata Petro alipopata fahamu akasema, na ni lazima tupate fahamu Afrika. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Nataka kusema hivi, Mungu ametuma malaika wake Afrika na atatutoa katika kutazamia kote kwa sisi wa Afrika wenyewe, kutazamia kote kwa mataifa makubwa duniani, kutazamia kote kwa vyombo mbalimbali na mashirika mbalimbali ya kimataifa duniani na matangazo yote ambayo yametangazwa. Mungu ataushangaza ulimwengu kupitia Afrika. Na imani kama mchungaji ambaye ninaomba, na niko hapa kuwatia moyo wale waombaji wote dunia nzima ambao tumesimama katika maombi ya kwamba hatutababaishwa na kutazamia kote kwa mataifa yaliyoendelea, kutazamia kote kwa watu walioweka tabiri zao mbalimbali, na watu wengine wamesema wamefanya utafiti na kujua ya kwamba tunakufa milioni kadhaa Afrika, lakini nataka nikwambie Mungu atatupigania. Na tunataka kutoka katika kutazamia kote kwa mataifa duniani na hata kutazamia kote pia kwa Waafrika. Ujue kwamba kutazamia kote kulitoka kwa Biblia inasema kulitoka katika taifa la Wayahudi, kutazamia kote kulitoka kwa Herode, kukahamia mpaka kwenye jengo la kanisa ambako walikuwa wamekutana kwa faragha wakiomba katika nyumba ya yule mama ambaye walikuwa wanaomba katika nyumba yake, Mariamu mamaye Yohana aitwaye kwa jina la pili Marko, kule kwa Mariamu, katika nyumba ya Mariamu ambako ndiko walikosimama mamake Yohana na jina la pili ni Marko, ambako walisimama kufanya maombi. Petro anafunguliwa, wanasema no, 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 hiyo kitu haiwezekani, Petro hawezi kutoka, labda umeona kivuli chake. Lakini Roda akasisitiza kusema, na acha mimi niwe Roda wenu leo, acha niwe Roda wa kwako leo, kukuambia ya kwamba Mungu Ametuma malaika wake kutuokoa na kutazamia kote kwa Waafrika, kutazamia kote kwa mataifa yote duniani, kutazamia kote kwa vyombo mbalimbali ambavyo vimeshafanya tafiti na mashirika mbalimbali yanayosubiri mauti ya halaiki Afrika, mauti ya umati Afrika. Nataka nikwambie, Mungu ametuma malaika wake na Mungu atatuma malaika wake, watatutoa katika kutazamia kote kwa mauti ya halaiki, kwa mauti ya umati, kwa mauti kubwa, kwa mauti, kwa namba kubwa ya mauti iliyotabiriwa. Na sisi tunasimama kwenye madhabahu kama Waafrika, kama wachungaji na makuhani wa Kiafrika, tunafuta hayo maneno na kuyakataa kwa damu ya Yesu. Hayatasimama. Tunanyunyiza damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote yaliyotabiriwa juu ya bara la Afrika, juu ya uso wa Afrika na juu ya Waafrika, ya kwamba tutakufa vifo vya halaiki vilivyoandikwa na namba iliyotamkwa. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini niko hapa kusema yule Mungu aliyetuma malaika wake akamtoa Petro katika kutazamia kote. Na nataka niseme waziwazi hapa ya kwamba hatushangai hata tunapoona baadhi ya mashaka katikati ya watu wengi wakiwa na mashaka. Kanisa la kwanza lilipata mashaka kwa sababu ya nguvu ya kutazamia kote. Na mimi nataka nikuambie, ondoa mashaka ulionayo. Na mashaka ambayo wakati mwingine yanautikisa moyo wako ni kwa sababu ya nguvu ya kutazamia kote ambayo iko nyuma yako. Ni nguvu kubwa ya kutazamia kote. Manake mataifa yanatazamia, matajiri yanatazamia, mataifa yenye teknolojia yanatazamia, mataifa yenye ubingwa yanatazamia, mataifa yaliyoweza kudhibiti virusi vya korona huko nje wanatazamia. Sasa ni zamu ya Afrika, watu wanatazamia. Lakini Mungu atatuondoa katika kutazamia kote, atatuma malaika wake. Na mimi najua ya kwamba Mungu atatutoa katika hiyo kisirani na katika hiyo kadhia na katika huo msukosuko na katika hiyo ghasia. Mungu atatutoa katika kutazamia kote kwa mataifa mbalimbali. Na nataka nizungumze pia kutazamia kote kupo hata katikati ya Waafrika. Kuna baadhi ya Waafrika kabisa nao wanatazamia kwamba karibu tutakufa, tutakufa kwa namba ya mamilioni, tutakufa kwa maelfu, tutakufa kwa mamia, tutakufa kwa malaki, tutakufa. No, nataka nikuambie, nasimama kinyume cha kutazamia kote, na Mungu ninayemtumikia atume malaika wake watakatifu watutoe katika kutazamia kote kwa mataifa na kwa wale wanaosimama kutuangalia ya kwamba tunasubiri mauti. Hamtakufa, lakini mtaishi, nanyi mtatangaza wema wa Bwana katika maisha yenu sasa na hata milele. Amen.